Welcome to this session. My name is Marco Magusi Baheba. I thank you for joining Jabibama YouTube. Please subscribe, share, and comment to our channel. Today we are going to have this lesson based on tense, verb forms. So please allow me to switch it for several times in Kiswahili so that I can demonstrate it clearly for the purpose of my viewers. Okay, to my best friend who wished for me to explain how I normally teach my pupils to grasp tenses. So hii ni jedwali letu ambalo tunakwenda kulitumia kwanza kabla ya kuona maswali yaliyoko hapa. I'm just going to demonstrate how I use this table, verb for verb forms. Kitu cha msingi kabisa kabisa kwa mwalimu kuzingatia kabla ya kuwafundisha wanafunzi tense au mzazi awe mzazi wherever, lazima mwanafunzi umfundishe ajue personal pronouns, ajue personal pronouns na aweze kuzishika verb forms. Nitakwenda kuelezea hapa kama ninavyokwenda kuelezea. Today I'm just going to explain these three verb forms: the base form, ing form in present ing, S form and ED form. Okay. Here, base form. Kwenye base form tutaangalia pronoun na indicators or sign words. The base form maana yake base form, verb inabaki kama ilivyo, haibadiliki kwa namna yoyote. For example, pray. Pray itabaki namna hii jinsi ilivyo, pray. We just say walk, dance, dance, go. For ing form, especially present ing, as we are dealing with it. This means the verb should end up with ing. For example, pray itakuwa praying, praying inaongezewa ing. Walk, walking, go, going, dance, dancing. The S form, the verb should always end with the S. For example, pray inakuwa prays, walk, walks, dance, dances, go, goes. With the ED form, ED form inabakia na ed at the end. For example, pray, prayed, walk, walked, go, no, dance, danced. But remember, we have just got regular and irregular verbs. Regular and irregular verbs. So verbs, some verbs do not go into these categories of verb amalgamation. Kwa hiyo kama verb haiendani na vile, itakwenda kwa mbadiliko wake. Kwa mfano go, go kwenye ed form, go itakuwa went. Cut, cut kwenye ed form itakuwa cut. Put kwenye ed form itabaki.
Kuwa put. Kwa hiyo ni muhimu sana kuconsider regular and irregular form of the verbs. So we have some pronouns, personal pronouns, kama ambavyo unakuwa umeshawafundisha wanafunzi wako, ni muhimu sana kuwaelezea tunapokwenda kwenye tense, kwenye base form ambapo verb yetu haibadiliki, pronouns zinazotumika ni I, we, you na they. I, we, you na they. Indicators zinazoendana na base form ni kama hizi: daily, always, normally, usually, never and often. Ni muhimu sana kuzingatia hilo. Kwenye ing form tuna pronoun zote: I, we, you, they, he na she and it. Hapa ambayo haihusiki ni third personal pronoun singular. Hizi nyingine zote zinahusika, lakini kwenye present ing tuna helping verb am, are, are, is, is, is ambazo zinaendana na hizi pronoun. Indicators zetu ni kama now, at the moment, this time, tonight. Hizi ndo sign words. Kwenye S form tuna pronoun zetu zinazotumika ni he, she na it. We have just sign word or indicators: daily, normally, usually, always, often na and never. Sign words or indicators used with the S form are the same as these ones used with the base form. Kwa hiyo lazima kuwa makini kwenye S form na base form. Kwenye ED form tunatumia pronoun zote he, she, it, we, you, I, they, na kwenye indicators zetu ni kama yesterday, last, inaweza ikawa last month, last year, previous, in 19 wherever, in kwa namna yoyote hivyo. So unaweza kuwafundisha watoto wako many many indicators as you can sign words. So tuje kwenye maswali yetu ambayo tutatumia kuona kwa number one, she always in bracket go to the church on Sundays. Unatakiwa uchukue verb iliyoko kwenye mabano uiweke kwenye correct form to make it the sentence correct. The first thing you have to do, jambo la kwanza, angalia, check out what indicator or sign word have been used. For this case, our indicator or sign word used is always. So tunakuja kuangalia always iko kwenye verb form ipi. Hapa kwenye base form always ipo. Hapa kwenye ing form always haipo. Kwenye S form, yeah, always ipo kwenye S form. Kwenye ed form haipo. Sasa hapa tunaleta swali jingine. Je, hii verb yetu iliyoko kwenye mabano tuipeleke kwenye S form au tuipeleke kwenye the base form? Tutatumia alternative number 2. This is alternative number 1. Alternative number 2, tunaangalia personal pronoun iliyotumika. For this case ni hii she. She ndio imetumika. Tuangalie, je, she inapatikana hapo kwenye base form? Inatumika kwenye the base form? No. Hapa kuna I, we, you na they. She haitumiki. Okay? Remember, she inatumika badala ya jina. Kwa hiyo hata kama tungeweka Neema hapa isingefiti. Kwa hiyo tunakuja kuangalia huku. Je, she kwenye S form? Yeah, exactly ipo she. Kwa hiyo verb form yetu hii, verb yetu tutaipeleka Na ichange ije kwenye S form. Go, ukiangalia kwenye verb form zako inabadilika kuwa goes. So itakuwa she always goes to church on Sundays. Number two, we normally dash go to church on Sundays. Hapa tulicho change ni personal pronoun zaidi na hii indicator. Indicator iliyotumika ni normally. Tunakuja kuangalia, yeah, normally ipo hapo kwenye the base form. Kwenye the S form normally haipo. Kwenye ing form normally haipo. Kwenye the S form normally has been used. Normally is found here again. Okay. Within ed form, this indicator normally is not used, is not found. Hatuitumii kule. So hapa tena we have just got another question. Je, hii go tuitumie kwenye S form au tuitumie kwenye ing, kwenye the base form, sorry, kwenye the base form? Ni swali. That is the question. So we should look on alternative 2, number 2. Our alternative number 2 is looking on with personal pronoun used. Hii we kwenye the base form, yeah, ipo, yeah, inatumika. Kwenye the S form haipo. Kwa hiyo hii verb yetu iliyoko kwenye mabano tutaibadili ije kwenye base form. Sasa niliwaambia kwenye the base form we have to use the infinitive verb. Hatubadili verb kutoka kwenye infinitive. Na go, hii go tukiileta kwenye base form, kwenye infinitive form inakuwa go. So jibu letu itakuwa we normally go to church on Sundays. We normally go to church on Sundays. On Sunday or wherever. Number 3, the cat play with a ball now. The cat dash play with a ball now. Alternative number 1. Remember, you have to look on the indicator or sign word used. For this case, number 3, the indicator or sign word used is this now. Now, when the base form is not found. Now, for the ing form, yeah, is found, this one. The S form now is not found. Remember, the base and the S form use the same sign words or indicators. Within the ED form is not found. So the alternative number 1, play. Alternative number 1, yeah, now is only found within ing form. Kwa hiyo hii indicator yetu imepatikana mahali sehemu moja tu. Kwa hiyo hatuhangaiki kutafuta kwenye alternative number 2 tena. Tunaipeleka moja kwa moja kwenye hii verb yetu kwenye ing form, play kwenye ing form tunaipeleka hapa, lakini lazima tu take consideration what pronoun is being used in order to determine the proper helping verb to be used. The cat, cat. This is a common name whose personal pronoun is it or it. Cat inatumia personal pronoun it, so it goes with is. Or our answer should be is. Play inabadilika inakuwa playing. Tumechukua hapa it, the cat inakuwa it, inaendana na is. The cat is playing with a ball now.
Mr. Jones paint. Mr. Johnson paint his house last month. Mr. Jones paint his house last month dash kwacha. So alternative number one, we look on the indicator used. Our indicator is this last month. Last month. Here haitumiki hiyo indicator, na hapa haitumiki, hapa haitumiki. Ipo kwenye ED form last, kwenye ED form last. Okay, Mr. Jones paint. So kwenye ED form itakuwa painted, itakuwa painted.
The children
We inakuwa painted. But remember, consider about irregular verbs. For example, kama ukikutana na maswali ya namna hii, for example,
So hapa ni past simple, past continuous,
she dash go to school yesterday.
So
She dash go to school yesterday.
the next one.
The first alternative is looking for the indicator used ni hii yesterday.
The children
Yesterday ipo kwenye ED form. So huku kwingine haipo, huku kwingine haipo. So hatuhangaiki zaidi, tunaipeleka hii go kwenye ED form. Past ED form. Ukiipeleka kwenye ED form, that is means past ED form. S form, this is the present, simple present, meaning simple present. Simple present, simple present, simple past,
Before
simple past, simple past. This is present continuous, present continuous, present continuous and infinitive, infinitive, infinitive. So tunaipeleka hii go kwenye ED form, that is past, simple past tense. Itakuwa went. She went to school yesterday. Okay, thank you for watching, for joining.